Je, sera ya ujamaa ya Mwalimu Julius Nyerere ilikuwa kushindwa kabisa au mafanikio yaliyofichwa? Swali hili limeunda mtazamo wa dunia kuhusu Tanzania na hadi leo bado linazua mijadala mikali. Mwaka 1961 Tanzania ilipata uhuru kutoka kwa ukoloni. Taifa lilikuwa changa, limejaa matumaini, lakini pia likikabiliwa na swali kubwa: tunaendeleaje? Nyerere aliamini Afrika haikuhitaji kunakili mfumo wa kibepari au wa kikomunisti kutoka magharibi. Badala yake, alitazama ndani, akichukua thamani za Kiafrika za familia, mshikamano na umoja. Aliita mfumo huu ujamaa, yaani umoja wa kifamilia. Ndoto hiyo ilikuwa ya ujasiri. Nyerere alitaka jamii iliyojengwa juu ya usawa, bila mtu kumnyonya mwingine, bila ubaguzi, ambapo kila Mtanzania angefaidika na maendeleo ya taifa. Familia ziliombwa na baadaye zikashinikizwa kuhamia vijiji vya ujamaa. Mpango ulikuwa rahisi kwa maneno, lakini mgumu kwa utekelezaji: kulima pamoja, kushirikiana rasilimali, kusomesha kila mtoto na kutoa huduma za afya hata katika vijiji vya mbali kabisa. Mwanzoni matumaini yalijaa hewani. Vijiji vilianza kupata shule mpya. Kiwango cha kusoma na kuandika kilipanda kwa kasi. Kwa mara ya kwanza, jamii nyingi za vijijini zilipata madaktari na wauguzi. Watu walihisi mshikamano mkubwa, wakifanya kazi bega kwa bega kwa imani kwamba kafara zao zingezalisha ustawi wa kudumu. Lakini hali halisi haikuwa rahisi. Kuhamisha familia zote kulivuruga tamaduni na maisha ya jadi yaliyodumu kwa karne nyingi. Wengi walikataa kilimo cha pamoja na uzalishaji ukashuka. Chakula kikawa haba. Kufikia miaka ya 1970, Tanzania